Kwa upande wangu mimi maandalizi yako vizuri, lakini pia ukija kwa upande wa Swahiba Mjenzi ambao ndio mashindano ambaye ndio ndani yake kuna Swahiba Mjenzi Champions League. Mashindano ya maandalizi yako vizuri, na nikwambie tu jioni ya leo tunaenda kumalizia maandalizi ya mwisho kukagua pitch, kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa vizuri, kama kuna marekebisho madogo madogo ya hapa na pale, ili kuhakikisha kwamba tunaondoa visababu vyote vidogo vidogo ambavyo vitapelekea kusema nilishindwa kupata ubingwa kwa sababu ya kitu fulani. Hatutaki hiyo, tunataka mtu akishinda awe ameshinda kihaki kabisa na roho yake imeridhika. Kwa hiyo kwenye upande wa maandalizi uko vizuri sana, tumeshawasiliana na watu wa ulinzi, wako vizuri. Siku ya kesho ulinzi utakuwa hali ya juu sana, lakini pia watu wa huduma ya kwanza, kila kitu kiko vizuri kabisa, watu wa mziki, watu watakao organize mashabiki, watu watakao kuja na usafiri, vyombo vyao vikae wapi, wageni waalikwa, wageni rasmi, mashabiki. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, kwa sababu Swahiba unajua hatuna jambo dogo. Swahiba hajawahi kukaukiwa, na kitu ambacho kimeni surprise, kimenishangaza ni mapokezi ya hamasa kwa fainali hii, kwa sababu unaenda unakuta sehemu watu wamejipanga kweli kweli, wamejiandaa, wamefunga miziki, wamefunga vigoma, watu mashabiki wanakuja, wanacheza, wanaburudika. Ukiuliza kuna nini, wanakuambia fainali ya tarehe 29 Jumapili pale CCM Jamhuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa engo ambayo niseme kwamba kwangu mimi naipa tiki kubwa sana kwenye engo ya hamasa kuelekea mchezo wa kesho.
Basi kila la heri kwako na kwa timu ambazo zitashiriki kesho fainali.
Mimi nikushukuru sana na nimwambie tu mtazamaji hapa saizi, kesho sio siku ya kutoka. Unaweza ukaja na swahiba wako au unaweza ukaja pia ukapata swahiba.
Unaweza?
Ukaja ukapata swahiba. Nashukuru sana.